Upweke kipindi cha changamoto huwa unafanya changamoto ziwe nyingi zaidi, na kuwa na kampani ya watu wengi ambao wanakucheka juu ya hiyo changamoto huwa inafanya pia changamoto iwe kubwa zaidi. Na ndio maana wakati ambao unapitia changamoto ni vyema ukawa na watu wachache ambao ndani yao wana mzigo wa huruma juu yako. Dunia ya leo watu wenye huruma juu ya mwingine wamekuwa wachache sana. Ila dunia ya leo wamejaa watu wengi ambao wako tayari kumuona mwingine anakufa na wanamtazama. Wako watu ambao wako tayari kumuona mtu anaaibika na wanatengeneza mazingira ya kumwaibisha zaidi. Na ndio maana si ajabu ukapata matatizo, badala ya kusaidiwa watu wakakurekodi na kukuposti. Mpendwa, tusiwe na undugu wa mitandaoni, bali undugu wa kweli ni ule ambao ukimwona mwenzako anapita mahala pagumu, unatakiwa umfariji, umuombee na usimame naye. Ndio maana hata neno la Mungu linasema lieni na wanaolia na nyie, chekeni na wanaocheka na nyie. Lazima utafute mtu anayelia ulie naye. Haina maana ya kwamba ufike sehemu kwenye msiba uanze kulia, hapana. Ila ukimwona mtu ana matatizo usimcheke, fanya kile unachoweza kumfariji ndugu yako. Huo ndio Ukristo wa kweli. Tufarijiane na tusichekane, tubebane tusiangushane, tufutane machozi tusitoane machozi.